Mali ni ngumu, anasema BHUDAGALA Mwana Malonja, mali ni ngumu. Eliasi Kuruchumina kutoka jijini Dar es Salaam anasema Itemo TV anatupata vizuri. Itemo TV tunasikika mpaka Muruza, Gamba, Ngara, Kagera, Tanzania, mpakani mwa Burundi. Jacob Rashidi Nduwimana anasema anafurahi kuzisikiliza ngoma za Kisukuma zitafasiriwa kwa maneno ya Kiswahili. Mwamba yuko Ngara, Kagera, Tanzania, pande za Muruzagamba. Katavi kule pande za Mpimbwe, Itemo TV tunasikika vizuri. Anayetujuza ni Imama Kompyuta, anapatikana pande za Usevya Kashishi mjini. Fika hapo uweze kujipatia ngoma safi kabisa za Kisukuma mpya, audio na video zinazotoka kila siku. Chazi ma Kompyuta kutoka pande za Tabora, huyu ni msambazaji wa nyimbo za Kisukuma movie pia pamoja na masizo ni miendelezo pia Kikorea pamoja na Kijapani. Fika hapo kwa Chazi Makompyuta kutoka Tabora kwa huduma safi kabisa ya miendelezo ya masizoni, single movie pamoja na ngoma kali za Kisukuma mpya, audio pamoja na video. Fika kwa Chazi Makompyuta akiwa pande za Tabora uweze kupata burudani kama zote. Big Elias hajasema yuko wapi, anasema Itemo Itemo unatisha ile balaa. Big Elias, siku nyingine utujuze unatupata ukiwa wapi. Rajabu Masanja kutoka Bulige ya Kahama mjini anasema Itemo Itemo tuko pamoja blaza, amani ni kubwa sana, asante sana kwa time yako. Rajabu Masanja kutoka Bulige Kahama. Masumbwe mjini, Masumbwe mjini yuko Rutubija Makashi anasema Itemo Itemo na kukubali sana bwana mkubwa, piga kazi. Asante sana Rutubija, wape hai Masumbwe mjini. Hede Ngasa, msanii wa nyimbo za Kisukuma kutoka Kigoma, anasema yuko pamoja na Itemo TV na anaendelea kutufuatilia. Ibrahimu Machunda hajasema yuko wapi, anasema ngoma za Kisima huwa anazikubali ile balaa. Ibrahimu Machunda huyu hajasema yuko wapi. Machunda, siku nyingine utujuze unapatikana wapi mwamba. Wadau ni wengi, endelea kututumia message kwa 0757177077 kama uko live YouTube hivi sasa, dondosha komenti yako hapa chini na mimi nitakufuatilia. Bila kupoteza muda, twende tukainyamvue hii ngoma ambayo inakwenda kwa jina Mele BHUDAGALA Mwana Malonja.
Mele.
Wimbo unaitwa Mele, na Mele ni mwanamke aliyekuwa mke wa Budagala kabla wazazi hawajaja kumchukua kwa sababu ya umaskini aliyokuwa nao Budagala. Sasa twende tukaisikilize ngoma.
Mele. Wabona mawe ya hoja kujoruha.
BHUDAGALA Mwana Malonja anasema Mele, umeona sasa mama yangu, sasa umekwenda kuteseka.
Alokona tuigasha sisa tole tikondelie Mele. Badogubane.
BHUDAGALA Mwana Malonja anamwambia Mele, pindi uko huku tuliishi vizuri na tulisaidiana. BHUDAGALA Mwana Malonja anamwambia Mele, mali ni ngumu Mele, usingekuwa umaskini mke wangu tungeishi pamoja, lakini mali ni ngumu.
BHUDAGALA Mwana Malonja bado anazungumza na Mele, mwanamke aliyekuwa mke wake kabla wazazi hawajaja kumchukua kwa sababu ya umaskini aliokuwepo nao BHUDAGALA Mwana Malonja, kwa sababu hakuwa na mali wala chochote ambacho angewapa wazazi wake na mke wake. Kwa hiyo waliamua kumchukua. Sasa hapa BHUDAGALA anamwambia asilie yule mwanamke kwa sababu yeye hakuwa na nia mbaya na Mele, ila ndugu zake ndio walikuja kumchukua kwake. Kwa alikoenda ameanza kuteseka sasa, anamlilia BHUDAGALA. Sasa BHUDAGALA anamwambia yeye asimlaumu, awalaumu wazazi wake.
Mele mayo natukweba pakakucha kone naliyompa iyo nibekeja ya kutoka haki ya Mungu nalilumpa.
BHUDAGALA Mwana Malonja anasema, Mele, siwezi kukusahau mpaka kufa kwangu, umenitendea mema mengi, haki ya Mungu siwezi kukusahau.
Tole twiyelelwa twitole batukoyo abo bakenyeleja imiyayo mingi baponyaga nali nabe wapegete hawanga.
BHUDAGALA Mwana Malonja anamwambia Mele, tulielewana kuoana, lakini ndugu zako hawakuniamini mimi kwa sababu ya umaskini wangu. Wengine walidiriki kusema sina chochote kama kichwa cha mtu mwenye upaa.
Shikola shilakumele numoma yolitosenga. Shikola shilakumele numoma yolitosenga. Leka kukulela mele batukoyo abo bakenyeleja. Leka kukulela mele batukoyo abo bakenyeleja.
BHUDAGALA Mwana Malonja amerudi na verse ile ambayo tumekwisha kutafsiri kwa mwanzoni. Kama haujaelewa unaweza kurudi hapo ukaendelea kumsikiliza.
Baba Shikela mnalulempela
Baba Shigera mna Lulembela, huyu ni babake wa Dawa, anapatikana Lulembela, hapa ni anampa hai. Tuendelee kumsikiliza BHUDAGALA.
yalele mimele na kizuka kwa tukitirwa wote kongwa shemejo mele na rinchola alitamano babikaya
BHUDAGALA Mwana Malonja anasema ilikuwa ni mchana siku moja, alistukia mlango unagongwa. BHUDAGALA alivyofungua mlango akakutana na shemeji yake, wakasalimiana. Baada ya hapo shemeji yake na BHUDAGALA akamwambia BHUDAGALA kwamba ninamtafuta Mele. BHUDAGALA akamuuliza shemeji yake kuna tatizo gani? Shemeji yake na BHUDAGALA akamwambia baba anamuhitaji nyumbani. Tuendelee kumsikiliza BHUDAGALA.
natabonile yako kumyonene umele unobukajile
BHUDAGALA anasema baada ya kusikia kwamba baba mkwe anamuhitaji mtoto wake, BHUDAGALA anasema hakuwa na neno la kusema. Aliamua kumruhusu mke wake aende kwa baba mkwe akamsikilize ana shida gani.
alintana to mwana konsheke kashina kumele unabutolwa
BHUDAGALA anasema baada ya Mele kuwa ameenda kwao, BHUDAGALA alimsubiri, hakumuona kabisa mke wake. Ikawa kimya, amekuja kupata taarifa kumbe alikuwa anakwenda kuolewa. Kumbe baba mkwe alipata mkulima mwingine mwenye mali. BHUDAGALA anasema. Tuendelee kumsikiliza.
pakana kashikelo lempela ukuleba washikela mwana sheria nankeshe
BHUDAGALA Mwana Malonja anasema mpaka alifika Lulembela kwa babake mwanasheria ambaye ni mganga wa kienyeji. Anasema BHUDAGALA mpaka alidiriki kufika kwa huyu mzee kwa ajili ya kupewa maelekezo, lakini kwa hapa anasema amsalimie. Anaamini kuna vitu ambavyo alikwenda kuipata kwa mzee wake huyu Shigela mwanasheria. Sasa tuendelee kumsikiliza BHUDAGALA.
Shikola shilakumele numoma yolitosenga. Shikola shilakumele numoma yolitosenga. Leka kukulela mele batukoyo abo bakenyeleja. Leka kukulela mele batukoyo abo bakenyeleja.
BHUDAGALA bado anasema mali ni ngumu, Mali ingekuwa ni rahisi asingeachana na mke wake. Sasa anamwambia anyamaze tu kulia kwa sababu ndugu zake ndio walisababisha.
Adilo no sawo kompena ukemkwano kulumyo nyango.
BHUDAGALA Mwana Malonja anasema siku moja mtoto wa maskini niliamka asubuhi mapema kabisa nikaelekea nyumbani kwao na Mele aliyekuwa mke wangu. Nilipofika ukweni niliubamiza kwa nguvu mlango wa baba mkwe.
Akafumo mele aletsukuma okonwe shiswa jishoma.
BHUDAGALA Mwana Malonja anasema baada ya kuubamiza mlango wa baba mkwe wake, aliyetoka ndani ni mwanamke ambaye ni Mele. Huyu ni mwanamke aliyekuwa mke wake na BHUDAGALA Mwana Malonja enzi hizo. BHUDAGALA anasema Mele alikuwa anatetemeka huku machozi yanamtoka.
Omele ole magoise atolwe na nsabi yoshikolo.
BHUDAGALA Mwana Malonja anasema pamoja na Mele kulia, akiwa anatamani kuolewa na BHUDAGALA, baba ake na Mele alitamani Mele aolewe na mwanaume mwenye mali ili baba apate mali. Hivyo baba ake na Mele hakutamani kabisa kwamba Mele aolewe na BHUDAGALA kwa sababu BHUDAGALA hakuwa na mali za kutosha.
Nakalila nene lageshane nashoke kungwane nakiholele.
BHUDAGALA Mwana Malonja anasema baada ya kuyasikia hayo maneno mazito kutoka kwa baba mkwe, BHUDAGALA alilia akaomba tumali twake sasa alitokuwa ametoa tule tudogo angalau arudi nato nyumbani akatulie kwa raha zake, maana umaskini aishauzoea. Anasema BHUDAGALA Mwana Malonja.
Yeyinamaka mayo hinamaka ehinamaka mayo hinamaka kahinamaka mayo hinamaka.
BHUDAGALA Mwana Malonja anasema huwa ninainama nikikumbuka, huwa ninainama kabisa.
Yagosola
Anasema ni la kuchungulia hili goma.
wolikwekwebela tubo.
BHUDAGALA anasema uligwe kwebela uwe unalifata maana yake.
Yagosola wolikwekwebela
Anasema ni la kuchungulia huku unalifata.
mele nalena gusanije mele nalena gusanije
Mele nilikuwa nakupenda, Mele nilikuwa nakupenda, kukusanya ni kukupenda.
mele nalena gusanije badukuyo habo babiha badukuyo habo babiha.
BHUDAGALA anasema Mele nilikuwa ninakupenda, ndugu zako ndio walikosea. Mele nilikuwa nakupenda mno, ila walaumu ndugu zako.
Yekaye nyingashikabulagagana na babyaji aliwele muyobolaga ekaya
BHUDAGALA Mwana Malonja anasema miji mingi huwa inavunjwa na wazazi, miji mingi huharibiwa na wazazi kabisa. Anasema BHUDAGALA Mwana Malonja.
muhajeko mwana tole na nsabi wonkabela lumulema na nkabe
BHUDAGALA Mwana Malonja anasema wazazi mnalazimisha mtoto aolewe na tajiri kwa sababu maskini hana mali, lakini leo mnajua hana mali, kesho hamjui. Anasema BHUDAGALA.
ulobolila wela kila mwene opangelwa kamayo kakwe
BHUDAGALA anasema huwezi kujua usiku au mchana, kila mwanadamu amepangiwa riziki lake, huwezi kujua ni lini atafanikiwa. Mi mpaka hapo la ziada sina, nikutakie siku njema na asante kwa kuwa na sisi. Itemo Itemo ndo jina la babu yangu na hii ni Itemo TV. Asante kwa kuwa na sisi, nikutakie siku njema.
wolokane mhande mhakalole haha. Kubo sumuko